Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha niongee Mr. Speaker. Mr. Speaker, can you protect me, Mr. Speaker?
Obiero.
Can you protect me, Mr. Speaker?
Obiero ongea, Obiero ongea.
Mr. Speaker, si protect Mr. Speaker. Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Obiero ametoka.
Nataka kwenda kwa mada Mr. Speaker. Mtaelewa tu. Mr. Speaker, nataka kwenda kwa mada. Kuna mada imesemwa hapa kuhusu William Ruto na wagombea kiti wengine kama Matiang'i, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kenya si constituency. Kenya si ward. Kenya si county, Mr. Speaker. Ama Kenya si sub county. Kenya ni nchi, Mr. Speaker. Hauwezi ukasema unataka kiti ya urais na uko kwa mlango yako, unafanya kampeni kwa mlango yako, unafanya kampeni kwa ward yako, unafanya kampeni. The farthest you can go is your county, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii nchi hata ndio sababu nasema bado mpaka wa leo Kalonzo hawezi kuwa president wa nchi.
Hapo. Obiero.
Mr. Speaker, siasa si mchezo Mr. Speaker.
Hawezi.
Kama mtu hawezi piga hata rally hapa Jacaranda, hawezi tengeneza hata rally Kamkunji, hata kwao Makueni ama hawezi tengeneza rally. Atatengeneza, atakuwa rais aje?
Hawezi.
Let us talk out of facts, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mr. Speaker, siasa ya nchi ya Kenya ni ya watu wangapi? Wawili. Kama si Raila ni Ruto. Watu wawili tu peke yake. The rest are resourceless. They don't have resources to campaign. Kama mtu hata gari ya kucampaign gari hine ama kuhaya chopa moja ndiye hawezi. Unavyo campaign Kenya ni kazi rahisi? Si rahisi. So wale Matiang'i bado uko mbali na urais. Alafu huyu mtu mnaita anatembea bado sasa yeye hata ako kwa choo, ako kwa shimo. Mr. Speaker, siasa ya kung'ang'aniana urais wa Kenya si mdomo na kupiga siasa kwa wodi yako. I want to see Matiang'i hold rally in Kamkunji. I want to see Natembeya hold rally in Jacaranda. I want to see them go to Mombasa. Uwezi ukang'aniana, uwezi ukatafuta rais kwa kutumia constituency yako ama watu wako. Toka nje. Mr. Speaker, I want to send them in the school of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akitaka urais, Mr. Speaker, na wewe Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga akitakanga urais, anatembeanga kwa nchi constituency zingine. Nyanza atatembea akimaliza. Hata ananga shughuli, anajua huku ni kwao, ako na solid base ya siasa. Na sasa wewe unataka urais, hata kwa ward yenu haujulikani, Mr. Speaker. Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi kwa mada nyingine, Mr. Speaker. Kuna mada rafiki yangu ameleta hapa ati Raila atabeba mkono ya watu. Rafiki yangu Oria, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikuambie ile siasa tunaelekea 2022 si kubeba mkono wa mtu ama ya 2027 si kubeba mkono wa mtu ama kutobeba mkono wa mtu. I want to see you Ikolomani come into this country or into this bunge with ideas of helping Kenyans. Is when we will elect you. It's not a matter of raising somebody's hand, Mr. Speaker. And as a matter of fact, Mr. Speaker, now we have evidences of raising people's hand. They are not subscribing to our ideologies. They are subscribing to the ideologies of those people who raise their hands.
Kabisa Obiero. Kani wuoyo.
So, Mr. Speaker, in the next election, Mr. Speaker, we want leadership that is people-driven, not elites and political supremo-driven politics, Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, in this country, we've seen political supremos, we've seen political elites controlling us with their parties, Mr. Speaker. I want to see Mujuku own a party, and I come with that party and be a winner. I want to see Nywele Sauce own a party. I come in that party and win via ideology. So, Mr. Speaker,
Wewe huwezi kuwa na party.
I want to see this country as a young leader, Mr. Speaker, a country driven with ideologies, not a country driven with political parties.
Oburu anaenda home.
Afadhali tukose party, lakini tulikuwa na ideology. Huyu mnajua tukimpatia kiti atatushughulikia, atashughulikia mwanasiasa fulani, mtu fulani ama chama fulani.
Sawa.
Is when we will grow. So, Mr. Speaker, I'm challenging you. You as one of our leaders, Mr. Speaker, allow these people here, this generation, to debate this matter.
To each step, because hii ndio mahali tunaweza kujikuza nayo. Tukijikuza sisi wenyewe, na I'm urging you, nyinyi watu mnaona mnasimama hapa vile mwangalia vile sasa nyinyi warembo mnalialia, mnafanya nini?
Hata anatunyima hadi time.
Nyinyi wenyewe wenyewe tena mtakuja kununuliwa siku zijazo, mpige siasa ya pesa, msahau siasa ya ideology. So ninawaomba leo kwa hii siasa ya bunge yetu ya Jacaranda, ikifika mwaka wa 2022, mimi kama Obiero nikisimama, pole sana Mr. Speaker, pole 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 pole. Ikifika mwaka wa 2027 Mr. Speaker, mimi kama Obiero nikisimama, munipigie kura bila kuangalia chama yangu, munipigie kura bila kuangalia nani ameniweka kwa kiti, munipigie kura kama Obiero, sababu mimi nitakuwa na sera kali sana za kubadilisha nchi Mr.
Obiero!
Speaker. Asante sana Mr.
Obiero for MCA.
Speaker.